Nilijua Mbowe hawezi kuachia mwenyekiti kwa sababu kile ni chama chake, na Mbowe kwenye Chadema ni powerful, yaani mtu mwenye nguvu kwenye Chadema. So nilijua kabisa Mbowe hawezi kuachia ile nafasi. Kama unakumbuka, alikuwepo mtu anaitwa Chacha Wangwe, alikuwa ni mbunge, akawa na nguvu kubwa sana kwenye chama. Wajumbe wote nchi nzima wakawa wanataka awe mwenyekiti kumtoa Mbowe, kwa sababu Mbowe kashagombea urais kama mara mbili na kupata urais, yani urais wa nchi. So Chacha Wangwe akaomba ruhusa bungeni Dodoma. Alivyoomba ruhusa, na kipindi hicho spika wa bunge alikuwa na Makinda, lakini baadaye Chacha Wangwe akapata ajali njiani, so siwezi kusema nani alimuua. Sawa, siwezi kujua nani alimuua. Chacha Wangwe akawa mwenda zake. Zitto Kabwe kawa na nguvu kwenye Chadema, kaondoka Chadema. Msigwa kaondoka Chadema. Chadema imekufa?
Haijafa.
Chadema haiwezi kufa. Ninachoweza tu kukizungumza hapa, Lissu awe makini sana. Ndio maana sasa hivi anavaa bulletproof. Awe
makini sana.
Kuna mtu mmoja anaitwa Alphonce Mawazo, yaani huyo Alphonce Mawazo ndio yule alifariki, maiti yake ikapelekwa Bugando Mwanza, mpaka risasi zikalia pale Bugando. Chadema wanataka mwili wake, polisi hawataki mwili wake utoke. Alishazikwa huko Geita, alikuwa ni mtu wa Geita, nilikuwa nakaa naye sana. Yule alikuwa ni mashine kwa Chadema, lakini kashakuwa mwenda zake. Mbowe ndicho mshauri Lissu, kama anataka kuwa salama, yeye ahamie CCM tu mapema, ila Chadema haichukui.
Hawezi kuwa mwenyekiti.
Hawezi. Niko hapa na mtakuja kunioji. Hawezi kuchukua. Mimi najua kila kitu. Hawezi kuchukua. Hawezi kuichukua Chadema. Nakwambia Mbowe ataendelea na Chadema yake. Labda Lissu atoke ajiunge CCM au atoke aende ACT Wazalendo wakaungane na Zitto. Lakini kuwa mwenyekiti wa Chadema Lissu hawezi, Mbowe hawezi kukubali hata siku moja. Watch your back.
Katika moja ya kauli ambazo nimemnukuu Mbowe akisema, amesema kwamba ikitokea ameshindwa nafasi ya uwenyekiti bado ataendelea kuwa mjumbe ndani ya kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sababu katiba yao inaeleza hivyo. Na yeye Tundu Lissu anasema ikitokea akashindwa kwenye nafasi ya uwenyekiti Chadema bado ataendelea kubakia Chadema na hakuna atakachokuwa amepoteza kwa sababu hajawahi kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya kauli ambazo zinatolewa na hawa watu wawili ambao wanagombania nafasi moja.
Nakwambia hivi, Lissu is better ahamie chama kingine, ila Mbowe hawezi kuachia kiti cha umwenyekiti. Hiyo nakwambia, walishahangaika wengi kwa mwenyekiti wa Chadema. Lissu hawezi kumtoa Mbowe pale, kwa sababu hata Lissu siku anatangaza ile nia, wale wajumbe wale walikuwa ni wachache tu. Wale wajumbe nilikuwa naangalia mimi, nimefuatilia, walikuwa ni wachache wale. Chacha Wangwe alikuwa ni mashine kwenye Chadema. Alphonce Mawazo alikuwa ni mashine. Wote hawa ni marehemu. Kuna mtu alikuwa anaita Ndesamburo Pesa, alikuwa mbunge wa Moshi mjini, ila yeye tu alifariki tu kwa magonjwa yake, ni tajiri sana, akafariki tu mwenyewe kwa magonjwa yake. Chadema haijafa nini? Lowassa alihamia Chadema, baadaye akarudi CCM. Chadema imekufa? Chadema haiwezi kufa, na Philemon hicho ni chama chake.
Ninachomshauri tu Freeman Mbowe, Tanzania toki imeanza tulikuwa na vyuo vikuu viwili tu labda, sawa. Sasa hivi kuna mavyuo kila sehemu, watu wanasoma, vijana wana qualify, wanasoma kila siku. Unatakiwa uwape nafasi, na ndio maana unaona CCM kuna wakina Mwana FA, kuna wakina Keisha, hawa mawaziri wote ni wadogo wadogo. Ndio maana Magufuli alisema hivi, wewe kwenye jimbo ukae miaka 30 hivi, wengine wapo ya unakuta libunge miaka 30 alafu alifanya maendeleo yote kwenye jimbo, hakuna wengine. Alafu mtu akitangaza nia ya kugombea linamuua. Na ndio maana viongozi wanakufa vibaya sana. Yaani wewe sasa hivi hata tangaza tu ni anataka nikagombee sehemu, huyo mbunge aliyepo pale, kwa sababu linadaiwa madeni utosi mpaka wenyewe linakuwa.
Sawa, ikiwa wewe ni mtu wa karibu na Freeman Aikaeli Mbowe, anakuomba ushauri, agombee nafasi tena wenyekiti ama asigombee, ungemshauri nini?
Mimi namshauri tu, kwa sababu urais ameshagombea mara mbili akala za uso. Nachomshauri tu awape watu wengine nafasi, wape. Kuwa mwenyekiti hufanyi kila kitu wewe, lazima uwe na advisors. Advisors maana yake washauri. Sio, umeshanielewa vizuri? Hata Mama Samia hapa alipo ana washauri wa rais, ndio wanamwambia tufanye hivi, tufanye hivi, fanye hivi. Kuwa kiongozi wa juu sio wewe kila kitu unafanya. You need good people to advise you. So umeshanielewa? Hata Trump ali rais yoyote iwe uwe mfalume, unahitaji kundi la watu wa kukushauri. Kuna moja, mbili, tatu, tufanye hivi. Huwezi kufanya mwenyewe. So Chadema akipata mwenyekiti mpya anahitaji jopo la watu wa kushauri. Kama Lissu alivyosema, tunahitaji kamati ya kutafuta pesa na kucontrol pesa. Pesa za Chadema zisicontroliwe na mtu huyu. Kwa Chadema ilipo, maana yake pesa inadhibitiwa na mtu mmoja. Kwa Lissu yeye akiwa mwenyekiti anataka kuwepo na kamati ya fedha, ndio maana ya uongozi. Kwa hiyo kwa Lissu nasema awe makini, aendelee kuvaa bulletproof. Alafu Mbowe mimi namshauri wape nafasi watu wengine, tufikie Afrika kukubali kwamba kuna muda uachie wengine nafasi ili ndio tupate maendeleo. Sio, umeshanielewa? Na ndio maana unaona sasa hivi Afrika inabadilika, vyama vyote vilivyotawala miaka mingi vyote vinapigwa chini. Sio, umeshanielewa vizuri? Vyote vina Zambia, Botswana. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna kipindi raia wanachoka, tugeane nafasi. Usiwe kiongozi wa tumbo lako, kuwa kiongozi wa wananchi, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Ndio maana kina Mandela, kina Nyerere, wakina Karume, wale walikuwa ni viongozi wa wananchi, ndio maana hawakuiba pesa ya mwananchi, na Mwenyezi Mungu amewachukua wako peponi. Sio, umeshanielewa vizuri? Mandela, Nyerere, Mzee Karume hawakuiba pesa ya mwananchi. Kwa hiyo usiwe kiongozi unachukua pesa wananchi wanateseka, itakutesa baadaye. Na ndio maana unaweza ukawa kiongozi ukaiba pesa nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu alivyo, hiyo pesa utaugua, utazunguka mahospitali yote dunia nzima na uponi. Pesa ya dhuluma.
Na hata ukiacha watoto wako hawezi kuicontrol, sababu pesa ya dhuluma, ndio maana inapotea. Kuwa kiongozi bora, Mwenyezi Mungu atakupeleka peponi na wananchi watakuombea kila siku.